Kuna wasanii wengi sana ambao walitoka katika kipindi ambacho Diamond Platnumz pia alikuwa anatoka, lakini wasanii hao kwa sasa hivi hatuko nao tena. Walikuwa wanazungumzwa kwamba pengine ni wasanii ambao wangekuja kufanya makubwa zaidi hata ya Diamond Platnumz, lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba kuna wengine waliokufa, wengine walichukua maamuzi mabaya, na wengine staili ya mziki iliwatupa, na wengine kuna mambo mengi sana ambayo yalipelekea wakaweza kuflop kwenye game. Sasa nina list ya wasanii saba hapa ambao mimi nataka kushare na wewe hapa. Ni wasanii ambao walifanya vizuri sana, lakini sababu mbalimbali ambazo zilipelekea wakashuka nitakutajia hapa. Alafu mwisho wa video utakuja kuniambia kwamba ni msanii yupi ambaye wewe ulikuwa umemtabiria makubwa sana kwamba pengine angekuja kuwa msanii mkubwa zaidi ya Diamond, alafu mwisho wa siku akaja akadrop. Sasa mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu yote, lakini pia utaniachia comment yako kwenye sehemu ya comment bila kusahau kusubscribe. Bila kuchelewesha muda, msanii wa kwanza hapa ni Bob Junior. Tunafahamu huyu jamaa aliweza kuproduce ngoma nyingi nyingi za Diamond kwa kipindi kama hicho hapo hivi mwanzoni kabisa. Bob Junior baada ya kuona kwamba amepata umaarufu na kupitia kurekodi ngoma zake pia kurekodi ngoma za Diamond Platnumz, aliweza kuipa umaarufu record label yake ya Sharobaro Records na akaanza kutengeneza ngoma zake mwenyewe kwa ajili ya kurebrand jina lake. Sasa Bob Junior, moja ya kitu ambacho kiliweza kumpoteza kwenye game la mziki ni ubisho mwingi, lakini pia mziki ukawa kidogo, alafu mwisho wa siku game ikampoteza. Tunafahamu Bob Junior kipindi hicho alikuwa anasema kwamba yeye ni msanii wa pili tajiri zaidi Tanzania kuliko wasanii wengine wote. Lakini ukiachana na Bob Junior tunakutana na Belle 9. Of course huyu mwanetu kila ngoma aliyokuwa akiitoa ilikuwa ni hit song. Yaani kiufupi ilikuwa ni kama vile wimbo wa taifa kwa Tanzania kwa sababu ngoma zilikuwa zinafanya vizuri vibaya mno. Alikuwa anasemekana kwamba ama alikuwa anachukuliwa kama msanii mwenye kipaji kuliko hata Diamond Platnumz, lakini poor management pamoja na marketing zikampoteza kwenye game la Bongo Flava. Lakini ukiachana na huyo tunakutana na msanii mwingine Sam wa Ukweli, of course RIP, kwa sababu ni msanii fulani ambaye hatuko naye kwa sasa hivi. Huyu jamaa alikuwa ni msanii fulani ambaye alikuwa hatoi ngoma mara kwa mara, lakini kila alivyokuwa akiachia hit ilikuwa ni ya moto kinoma. Sasa aliachia ngoma, alikuwa akiachia ngoma anakaa muda mrefu sana bila kuachia hit nyingine, lakini 2017 alikuja kutangaza kurudi tena na akaachia ngoma yake ilikuwa inafahamika kwa jina la Kisiki, huku akisema kwamba amerudi rasmi kwenye game la muziki na anataka kufanya makubwa. Unfortunately baadaye kidogo akawa amefariki dunia na mwisho wa muziki wake ukawa ndio hivyo. Ukiachana na Sam wa Ukweli tunakutana hapa na 20%. Ni mmoja wa wasanii ambao walihit sana kipindi cha 2009 mpaka mwaka 2012. Huyu jamaa alikuwa ni level nyingine kabisa, kwa sababu kwanza kabisa alikuwa ni msanii ambaye untouchable, alijua kuuteka muziki wa Tanzania. Kiufupi mwamba alikuwa talk of the town. Sasa anguko lake msanii 20% lilisababishwa na yeye mwenyewe, aina yake ya lifestyle, lakini pia maamuzi mabaya ambayo aliyachukua by that time yalimpelekea mchizi akashuka kwenye game. Ukiachana na huyo tunakutana na msanii mwingine ambaye alikuwa anafahamika kama AT. Huyu jamaa aliifanya aina ya muziki wa duara kupiku Bongo Flava kwa kipindi hicho. Jamaa alikuwa anaimba kinoma muziki wake aina ya duara. Lakini sasa alikuja kupotea kwa sababu ya aina ya muziki wake, kwa sababu ukizungumzia mduara ni kama vile sasa hivi watu wengi hawajui ni muziki gani, na kutokana na staili hiyo ikawa imepitwa na wakati, mwisho wa siku jamaa akapotea kwenye game. Lakini ukiachana na huyo tunakutana na Sajna. Ni mmoja wa wasanii ambao walifanya vizuri sana kipindi hicho. Jamaa akiwa mdogo alikuwa ni mmoja wa wasanii wenye potential kubwa sana, alikuwa akitoa hits zinaenda sana. Sasa changamoto za management zilimpelekea jamaa kuweza kudrop kwenye mziki na vitu kama hivyo. Msanii wa mwisho hapa tunakutana na Barnaba Classic. Wengi wanaweza wakashangaa kwa nini Barnaba. Iko hivi, Barnaba ni mmoja wa wasanii ambao wametoka kitambo sana kwenye game la Bongo Flava. Tangu kipindi hicho jamaa anaimba magumegume, ilikuwa ni moja ya wasanii ambao of course ni wasanii wazuri mpaka leo hii. Barnaba ni mmoja wa wasanii wazuri sana ukizungumzia kwenye swala la vocal na vitu kama hivyo, lakini pia kwenye uandishi mwanetu yuko vizuri sana. Lakini kwa wakati huo alikuwa anazungumziwa kama mmoja wa wasanii ambao pengine wangekuja kufanya makubwa zaidi hata kuliko Diamond Platnumz. Nini hasa ambacho kimemfanya Barnaba mpaka leo hii anaonekana kuwa local artist, yani sio msanii wa level zile ambapo watu walikuwa wanamtabiria angekuja kuwa zaidi ya Diamond Platnumz? Inasemekana ni swala la poor marketing pamoja na pia la team ndizo ambazo zimempelekea Barnaba mpaka leo hii anaonekana kuwa msanii wa ndani, yani local artist. Kwa upande wako tuambie list ya wasanii hao saba. Ni nani ambaye pengine ulikuwa umempa mategemeo ama matarajio makubwa sana kwamba pengine angekuja kufanya mambo ya makubwa zaidi kuliko hata Diamond Platnumz, lakini unfortunately sababu kama nilizokutajia hapo zikaja kumpelekea ka drop kwenye muziki? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe, na pia unaweza kutuambia ni nani mwingine ambaye wewe unamkumbuka na ulijua pengine sasa hivi angekuwa mkubwa zaidi na sijakutajia kwenye hii list. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.